Bwana, Young Africans bwana wapo serious sana na dili la kumuhitaji Feisal Salum. Young Africans kwa taarifa ambazo niko nazo bwana, wako serious na wanamtaka kweli Feisal Salum kuelekea msimu ujao 2026 2027. Kama utapita kupitia mitandao yao ya kijamii, kwa maana ukiingia pale Instagram utakuta wamepost jezi namba 6, alafu ukijaribu kuangalia ile beat background utasikia namna ambavyo mwimbo ambao umeweka pale, kijana kama namna gani fulani hivi amerudi nyumbani, anarudi nyumbani, nani anarudi nyumbani? Maswali yamekuwa mengi. Kuna watu wanatafsiri amerudi nyumbani Feisal Salum, kwa maana Fei amerejea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kuna watu wanatafsiri ya kwamba tafsiri ya amerudi nyumbani ni Alfonso Mabula, yes, ambaye alikuwa anacheza nje ya mipaka ya Tanzania na Young Africans wamefanikisha usajili wake, kwa hiyo anarudi nyumbani. Sasa maswali yamekuwa mengi, lakini kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba kweli Young Africans wana nia ya dhati kabisa ya kuhitaji saini ya kiungo huyu fundi wa kikosi cha Azam FC kuelekea katika msimu ujao. Mpaka hivi sasa Young Africans wamefanya sajili nyingi, lakini hawajasajili quality katika eneo la katikati ya kiwanja. Ukiangalia eneo la namba 6, namba 8, hata namba 10 pia hawajaongeza mchezaji wa daraja la juu. Sasa hivi sasa malengo makuu ya Young Africans katika sajili ambazo zimesalia ni kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha katika eneo lao la katikati. Miongoni mwa wachezaji ambao wanasemekana huenda wakajiunga na Young Africans ni Alfonso Mabula na Feisal Salum. Yes, Feisal Salum huenda akarejea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Young Africans bwana wako serious sana na dili la Feisal Salum, huenda tukamshuhudia kijana huyo akirejea tena kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans.